Sifa. Amen, amen. Haleluya. Aha. Chukua basi Biblia yako, kalamu na kitabu chako ili tuweze kutafakari neno la Mungu. Utachukua Biblia yako ufungue katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 24. Samueli wa kwanza sura yake ya 24. Sorry, sura yake 24, tutaanzia mstari wake wa kwanza. Ukifika useme amen, na tusome. Ninasoma katika jina la Yesu. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti. Shale, ingiza hiyo kamera. Ndio. Amen, amen. Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 24 na mstari wa kwanza. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya Mizungumzo. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani yake ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mkononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayeona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisitendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kunyoosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimekata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu kutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu na kiroboto. Basi Bwana na atuamue na kutuhukumu mimi na wewe, akaone na kulitetea neno langu akaniokoe na mkono wako. Amen.
Amen.
Ninakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa ajili ya muda huu ambao umenisimamisha mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu utawale na unene na mioyo ya watu wako. Niwe chombo tu unitumie, lakini utimize makusudi yako makamilifu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninazuia nguvu zote za giza na kuharibu makusudi yote ya mwovu shetani kinyume na neno lako, katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tunazungumza tokea siku ya maombi Thursday. Tulizungumza kuhusu kutegemea mwanadamu. Amen, amen.
Amen.
Tulizungumza kutegemea mwanadamu. Na leo nitaliweka wazi kabisa hiyo pointi ya kutegemea mwanadamu. Ni kusema kwamba kutegemea mwanadamu ni laana. Amen, amen.
Amen.
Ama ni laana mtu kutegemea mwanadamu. Sasa unaweza ukaandika hivyo tunapokwenda kuconclude. Amen, amen. Kwa nini tunasema ni laana mtu kutegemea mwanadamu? Kwanza ni kwa sababu ni neno la Bwana na ni Mungu amesema hivi. Pili, ni vizuri kuelewa ya kwamba duniani humu tunamoishi watu wamekuwa na ubaya wa ajabu. Ndani ya dunia kuna watu ambao wamejitwika majukumu ya shetani kana kwamba ni shetani mwenyewe. Amen, amen.
Amen.
Yaani duniani kuna watu ambao ni wanadamu ambao wana majukumu yao haswa waliopewa na Mungu, kwa sababu mwanadamu anayo majukumu kabisa ambayo Mungu amepatia. Lakini kati yetu wanadamu wapo wale ambao wamejitwika majukumu yasiyo ya kwao, yaani majukumu ya ibilisi shetani, tena wameyavaa vizuri na wanayatekeleza vizuri. Utadhani ya kwamba wana competition na ibilisi shetani, utadhani ya kwamba wanapenda kumreplace shetani. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wanafanya ubaya mpaka wanajiuliza, huyu anapofanya ubaya wa namna hii, shetani amebaki kuwa na kazi gani? Kama mwanadamu sasa ndiye amekuwa na hii kazi, kwa sababu kazi za shetani Yesu alituambia hizo. Yesu alitufundisha kazi za shetani. Alisema hivi, mwivi haji ili kuiba, kuchinja na kuharibu. Kazi ya kuiba ni ya shetani. Kazi ya kuua ni ya shetani. Kazi ya kuharibu ni ya shetani. Lakini kuna wanadamu ambao wamejitwika haya majukumu ya kuiba, haya majukumu ya kuua, haya majukumu ya kuharibu, wakianza kuyatekeleza mpaka unaweza ukafikiria kwamba shetani ameinuka sasa, ametokelezea mzima mzima. Kumbe ni mwanadamu ambaye amejitwika majukumu yasiyokuwa yake, ameacha yaliyo ya kwake, yanayomuhusu, yaliyo na faida kwake anapoyatenda, lakini amejitwika majukumu ya ibilisi shetani yanayompeleka katika moto wa jehanamu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Kuna mtu akiamua kuiba, anaiba kila kitu, hadi vitu ambavyo hauwezi ukafikiria kama vinaweza vikaibwa. Ataiba kila anacho, ataiba na vitu visivyoweza kupika, ataiba mpaka na kazi, anaiba mpaka na ndoa za watu, anaiba mpaka na biashara, anaiba yani mpaka unajiuliza, mpaka wengine wameenda pipa, wanataka kuiba hata vitu ambavyo haviwezi vikaibwa katika maisha ya mtu. Mtu anaenda kwa mganga, anataka aibe nyota ya mwingine, kitu kilichowekwa na Mungu ndani yangu, nataka ukiibe, ingawa ni impossible, lakini kwa sababu ya ubaya ambao wanadamu wamejivika, anaamini ya kwamba inawezekana. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akielekeza moyo wake kuharibu, ataharibu. Kila anapopita ataacha leo. Kila alipopita, ukichunguza vizuri utakuta hapa aliacha amesambaratisha, hapa kuna ndoa ilivunjika, hapa sijui Familia ilitengana hapa, sijui kuna mtu alifukuzwa kazi, aliacha ameharibia mtu kazi, akienda mahali aliharibu hiki, mpaka unauliza hivi huyu mtu ni yeye peke yake anayefanya haya ama ni uongo watu wanamsingizia? Hapana. Mwanadamu akimpatia shetani nafasi ndani ya maisha yake, anaweza kufanya hata yaliyo juu ya uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiamua kuiba, kuua sasa ni balaa. Anaua juu ya simu, ataua juu ya kitu ambacho mtu hawezi kuulia mwingine. Yeye na mtu ameuliwa juu ya simu ya tulio kale kabato tum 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 tum, lakini kwa sababu roho ya uuaji amekwisha kuikaribisha ndani mwake na anataka kujifanya shetani, anaua mtu. Ukidiscuss na yeye kidogo ameshakuwa, yaani mawili matatu ameshaenda kwa mganga, kitu kidogo tu uchawi, kitu kidogo tu amefanya, yaani anaua mpaka unauliza sasa, huyu mtu akishamaliza watu wote hapa duniani, akikaa peke yake ataenjoy dunia kweli? Amen, amen. Hizi zote kazi hizi zinatendwa na watu, lakini ukweli ni kwamba hizi kazi sio za wanadamu, ni kazi za ibilisi shetani. Amen, amen. Wanadamu mumevamia kazi zisizokuwa zenu. Hizi kazi ni za ibilisi shetani. Mchana wa leo nimekuja nikuhimize katika Kristo Yesu. Achia shetani kazi zake shetani, na ombe Mungu akuwezeshe kufanya ulio wajibu wako aliyokupatia hapa chini ya jua. Amen, amen.
Amen.
Unajua sisi tumepewa kazi nzuri na Mungu, kazi iliyo na faida, kazi iliyo na mshahara, kazi iliyo na manufaa, kazi iliyo na ujira. Yesu anasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Haleluya! Bwana ametuumba akatupatia kazi, tutunze bustani ya Edeni, tuilime, ilikuwa inatuzalia matunda. Bwana ametuumba juu ya uso wa nchi, amesema zaeni muongezeke, mkaijaze dunia, mkaitawale na kuitiisha. Hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana ametupatia. Tawaleni samaki wa bahari, ndege wa anga na kila chenye uhai kiendacho juu ya uso wa nchi. Hizo ndizo kazi zetu sisi. Swala la kuua sio la kwetu, swala la wizi halituhusu, swala la uharibifu sio zetu, hiyo sio majukumu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kurudisha akili zako nyuma. Umeharibu mangapi? Umeiba mangapi? Umeua wangapi? Unajua kuna watu wameua na hawajui wameua wakati mwingine. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutafakari njia zako, ujiulize ni mangapi umefanya. Tumesoma habari za Sauli aliyekuwa mfalme wa Israeli. Huyu alikuwa mfalme wa Israeli ambaye tunajua ya kwamba Israeli taifa mzima lilikuwa chini ya mamlaka yake. Mali zote za Waisraeli zilikuwa chini ya mamlaka yake. Watu wote wa Israeli wenye heshima, wenye vyeo, mashujaa walikuwa chini ya mamlaka yake. Lakini hapa tunaposoma neno hili, tunasoma habari za mtu mwenye cheo na mamlaka, mtu mwenye uwezo na heshima, ameacha enzi yake, anaenda anawindana na komona, mtu ambaye hana cheo chochote katika taifa, hana background yoyote ya maana, ametoka katika kazi ya uchungaji wa kondoo, tena kondoo ambazo Daudi alikuwa anazichunga, Biblia inasema zilikuwa ni ndogo chache tu sana. Kwa hiyo ni kafamilia kingine ambako kalikuwa kajiwezi, ambapo kwa mtu aliye na akili na hekima ya Mungu ndani mwake, ukishajua nina hii position, siwezi nikajihusisha na mambo ya watu wengine. Amen, amen. Ama kweli kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima na maarifa. Amen, amen. Na mtu asipokuwa na kichwa cha Mungu ndani mwake, hana maarifa, hajui hata level yake, hajui hata viwango vyake. Ona mfano, Biblia inasema hivi, alipotoka kuwafuatilia Wafilisti, ina maana ametoka kukimbiza taifa mzima, wakamkimbia.
Daudi ameonekana katika maeneo ya Engedi kule pamoja na watu wake. Aliposikia tu habari tu, hakupumzika, hataki kujua nimetoka kupata ushindi kwa Wafilisti, akajishusha chini. Anaanza sasa kukutana na kuwindana na nani? Na Daudi. Biblia inasema akachukua watu 1,000, watu wataua katika taifa la Israeli. Yaani watu mashujaa, watu wa heshima, watu walio na sifa za vita katika Israeli, akawachukua miongoni mwao 1,000 nzima, anaenda nao ili kumfuatia nani? Daudi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjiulize Daudi ni nani? Kama mtu wa kawaida sana. Hata hao watu wa Daudi, mnasikia Daudi alikuwa na watu wangapi? Alikuwa na watu wangapi? Kipindi ambacho Daudi alikuwa na watu wengi walifikaga nani 400. Tena si kwamba alikuwa na watu ambao walikuwa na sifa za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafuata Daudi. Biblia inasema ya kwamba alipofika katika maeneo ambapo Daudi alikuwa, akatembea tembea, ametembea tembea, amezurura zurura katika ile nyika, amezurura zurura, mwisho wa siku akachoka. Alipochoka usiku umemwingilia, anasema ngoja kwanza niingie kwanza katika pango hili niweze kujifunika baridi. Wakati ameingia mule pangoni, hajui kumbe mule anamoingia kule ndani kuna eneo, na lile eneo la kule ndani limedhibitiwa na yule mtu ambaye yeye ametangaza uadui naye. Yeye mwenyewe akajiingiza mateka katika mikono ya nani? Ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea mwanadamu ni laana. Amen, amen. Alikuwa na watu mashujaa, watu wateua wanaoheshimika katika taifa, lakini walikuwa wanadamu. Pamoja na sifa zote walizokuwa nazo, walikuwa na uwezo ambao uko limited. Wana kile ambacho wangeweza kufanya na kuna kile ambacho hawangeweza kufanya. Mfano, walikuwa mashujaa lakini hawakuwa na uwezo wa kujua kama Daudi yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na uwezo wa kupiga vita, lakini ilifika wakati hata hawakuwa na uwezo wa kujua ya kwamba tumeingia katika umateka. Wakaingia pangoni, Daudi yuko pale. Walikuwa na uwezo na sifa za vita, lakini hawakuwa na uwezo wa kuzuia usingizi usiwashike. Watu waliokwenda vita wameingia mateka, kibaya zaidi wakapigwa na usingizi wakalala wote. Watu 1,001 wote wakalala usingizi, hakuna hata mmoja aliyekuwa macho. Amen, amen. Ndio maana mpendwa, mtegemee Mungu peke yake. Yeye halali wala hasinzii. Yuko macho mpaka sasa. Hadi sasa hivi ninasema yuko hapa na yuko macho na anaona, na unapomcha Bwana macho yake yanakuelekea mpaka sasa hivi. Haleluya. Sauli na watu wake wamelala usingizi, hawajui kinachoendelea. Watu waliokuwa pamoja na Daudi wakamwambia, sikiliza, huu ndio wakati Bwana alikwambia, nitaweka adui yako mikononi mwako na utamfanya lolote utakalo na kuwa njema machoni pako. Ua huyu mtu, amekukosesha mali ya kutosha. Daudi akasimama. Biblia inasema aliinuka, akanyatia, akapita. Na ujue ya kwamba sheria ya watu ilikuwa hivi, wakiwa katika eneo lolote la mapumziko, lazima wote watazunguka, alafu mfalme anakaa katikati yao. Yaani ili Daudi afike mahali ambapo mfalme Sauli alikuwa, ina maana aliruka wale watu mashujaa na hawajui wanaruka na mtu. Akaruka akafika mahali mfalme yupo, akachukua vazi la mfalme, akakata upindo, akarudi, akawaruka tena, akaenda ndani, akajificha. Wakaamka bila kujua hata mojawapo ya tukio lililofanyika. Wakatoka vizuri tena, bado wanafanya nini? Wanawinda Daudi. Wajinga kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wanawinda na tayari walikuwa mateka, hata hawajui wametoka mahali ambapo mawindo yao yapo. Haleluya. Aseme mfalme na watu wake walipotoka Wameenda kiasi. Daudi naye na watu wake wakafanya nini? Wakatoka. Haleluya. Daudi akapanda mahali, alafu akapaza sauti akasema, Bwana wangu mfalme. Mfalme aliposikia sauti ya Daudi akageuka. Daudi akamwinamia. Apenda Daudi sana. Jamaa alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi kupendeza moyo wa Bwana, ni gharama. Amen, amen. Ni gharama. Usitegemee nguvu zako, mwaka huu tegemee Mungu. Amen, amen. Sikiliza, jamaa alikuwa na opportunity, na wakati ametoka kukata pindo la mfalme, wenzake walimwambia Mungu, akamwambia nisikilizeni, siwezi kunyoosha mkono wangu kumgusa huyu masihi wa Bwana. Mungu mwenyewe atamuua, na siku moja ataenda vitani na hatarudi, atafia huko. Anajaribu kusema nini? Vita sio vyao. Huyu jamaa mpaka atoke kule na aje hapa alale fofofo mbele zangu bila hata kujua niko hapa. Hii sio kazi yangu, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Acha Mungu mwenyewe anayefanya hii kazi amalizane naye kama alivyokwisha kukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu Mungu akupiganie kila wakati katika jina lake. Mungu akusaidie, usinyoshe mkono wako juu ya mtu, umwachie Bwana mwenyewe apigane kwa nafasi yako, sababu Bwana alishasema hivyo, yeye atakuwa mtesi wa watesi wako na adui ya adui zako. Sio kazi yako tena, achia Bwana, yuko kazini mpaka sasa anatenda. Daudi anaangalia anasema, Bwana anatenda, sio mimi, wewe mwacheni tu. Alafu akamwita mfalme, mfalme anageuka, Daudi akainama, akamuuliza mfalme wa Israeli, hadi lini utasikia sikia maneno ya watu juu yangu? Kila wanapokuambia Daudi anataka kukuzuru, unaamini. Daudi anataka kukuzuru, haunaamini. Lakini hata wewe mwenyewe hauna uhakika wa mambo ambayo unayasikia. Unajua kuna watu wengine wanaishi kuamini amini tu maneno ya kufanya nini? Ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu masikio yako yanaposikia mambo ambayo hayatakujenga yaingie huku na yapite huku katika jina la Yesu. Kuna mambo mengine hayatakujenga, yatakubomoa. Amen, amen. Kuna mambo mengine hayati kukusaidia kukuwa mwema, yanakufanya uwe mbaya juu ya watu. Kuna mengine yanaunda kiroho kibaya ndani mwako. Sikiliza, imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Sio mtu wa kumpa sikio, si kila mtu ambaye unapaswa kumpa sikio lako. Amen, amen. Lakini ukisikia kwamba Mungu akupe hekima ya kuchunguza pia. Amen, amen. Kwa sababu mambo mengine hatutakai kuyasikia, ila unaona Bwana anaruhusu kuyasikie kwa sababu anataka tujifunze jambo. Haleluya. Sasa usiwe mjinga kiasi cha kuona na kujua mabaya alafu unaendelea. Biblia inasema mwenye busara huyaona maovu akajificha, bali wajinga huendelea mbele wakafanya nini? Wakaumia. Ni mjinga tu ataona hapa pana mauti alafu bado umejiweka pale. Haleluya. Mbona unaamini yote wanayokuambia juu yangu? Mimi sina ubaya na wewe. Ndani ya moyo wangu sijawaza mabaya hata siku moja kwa ajili yako. Hivi wale wote unaowatendea mabaya wamewahi kukutendea mabaya wewe? Hakuna kitu kibaya kama kufanya mtu asiye na ubaya na wewe kumfanyia ubaya. Amen, amen. Hakuna kitu kibaya kama kupanga njama mbaya kwa ajili ya mtu asiye na hatia na wewe. Kupangia mtu asiye na hatia nawe mabaya ni kumpangia Mungu mabaya. Amen, amen. Nisikilize vizuri. Kumpangia mtu asiye na hatia njama ni kumpangia Mungu mabaya. Amen, amen. Kwa sababu hapa haukutananaki na yule mtu, unakutanana na Mungu mwenye haki. Mungu anajua huyu ni innocent. Na kwa sababu hana ubaya na wewe, utajikuta mara nyingi mambo mengi unayoyafanya kwa ajili yake hajui, kwa sababu yeye hajawahi kuwa na ubaya wowote kwa ajili yako. Na kwa sababu ya kutokuwa na ubaya na wewe, hajawahi kufikiria kwamba hata wewe unaweza ukafanya nini, ukamsaliti kwa njia moja au nyingine. Sasa kwa sababu Pale katikati. Hapo ndio watu wengi wameumia bila kujua. Amen, amen. Hapo mwisho wa siku atasema anakuwaga na uchawi, anakuwaga na uganga. Hapana, ako protected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamwambia Sauli, ili ujue kama mimi sina ubaya wowote na wewe. Leo Bwana alikuweka mikononi mwangu pangoni. Mahali ulipoingia haukujua, nilikuwepo. Na nilijua nikisema hautaamini, lakini angalia sasa nguo yako kama imeenea. Upindo wa vazi lako ndio huo niko nao mkononi mwangu. Kama niliweza kukata upindo wa vazi lako na wewe umelala bila kujua, ni nini kingenishinda kukuua? Lakini kwa sababu sina ubaya na wewe, sitanyosha mkono wangu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinyoshe mkono wako juu ya mtu hata kama ni mbaya wako. Mwache tu, Bwana mwenyewe atateta na wao. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Sauli alisikia yale maneno, aliona uchungu. Unajua Bwana ametupatia hekima ya kutumia silaha zisizoweza kutumiwa na wanadamu. Unapokuwa na hekima ya Bwana, sisi tunakuwa na silaha zinaitwa silaha za kimya kimya. Adui zetu huwa wanaangamia na wanaua. Anakufa kimya kimya, anaumia kimya kimya, anaisha kimya kimya na anaona tu. Mtu anateseka kimya kimya tu, hajapigwa na mtu yeyote, hajafanyiwa chochote, lakini anaisha. Mtu hana amani, alishakosa amani, hana tena furaha, anaenda anaisha tu kimya kimya kimya, kwa sababu Bwana ametupatia silaha za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona silaha ambayo Daudi alitumia kuchukua tu upindo wa vazi lake, tumwache aende zake. Najua kuanzia hapo napofikiria sasa kama mimi, Sauli alikosa amani. Ni kama alikuwa anafikiria hata jamaa kanisa kuwa kaliniweka nini masikioni, hawa aliniweka nini kinywani, aliniweka nini puani kipindi hicho. Kama alikuwa na sumu yawezekana ni drop kwa pua zangu, sijui. Yaani mfalme alikuliwa kweli kweli. Biblia inasema akasema, ndiyo sauti yako hii Daudi mwanangu. Yaani anasema ndio, ni mimi. Sema wewe hauna makosa, wewe u mwenye haki, mimi ndiye niliye na makosa kwako. Bwana amenitia mkononi mwako na hukuniua. Ni nani awezaye kumuona adui wake akose kukuua? Lakini wewe umeniona na hukuniua, hauna kosa na mimi. Sasa nimegundua ya kwamba utatawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimegundua ya kwamba ufalme wa Israeli utathibitika mikononi mwako. Naomba uniambie jambo moja. Utakapotawala hautafutilia mbali uzao wangu na wala jina langu hutalifuta katika mbali ya baba yangu, hata wakati ambapo nitakuwa sipo. Daudi akamwapia, Sauli akaenda, Daudi akarudi katika mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. I wish baada ya tukio hili Sauli angeachana na Daudi, lakini wapi? Mbaya ni mbaya tu. Ndio maana nimesema hapa kuna watu yani wameamua wao wawe shetani, wanataka wao wamreplace shetani. Baada ya tukio hili lote, mwenzako amekuonyesha wema wote, lakini yeye anataka kufanya nini? Kumwangamiza tu. Hangeishia hapa, hakuishia hapa, aliendelea. Amen, amen.
Amen.
Kuna wakati Bwana anaweza kuruhusu mabaya uliyoyafanya kwa miaka mingi bila kujulikana yakajulikana na bila kukuletea hasara lolote. Nisikilize vizuri, nitajirudia. Kuna wakati Bwana anaweza kuruhusu jambo baya ulilolifanya miaka nenda miaka rudi bila kujulikana, ingawa likajulikana, lakini halijakuletea dhara lolote. Bwana anajaribu kukuonya. Amen, amen. Ukianza kuona yaliyokuwa ya siri yameanza kuwa wazi, Bwana anakuonya. Ina maana ya kwamba hauna tena security, you are already exposed. Amen, amen. And if you continue, kuna kuangamia kwako. Lakini Bwana anazungumza sana Nyingi, ila ni nani aliye tayari kuisikiliza sauti ya Mungu? Napenda Mungu wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi. Bwana hajawahi kuleta ubaya mahali popote bila kuwaonya wanadamu. Hata kama mtu ni mbaya namna gani, Biblia inasema Bwana hakufurahii kufa kwa mtu mwenye dhambi, bali mwenye dhambi abadilike, aache matendo yake mabaya na aanze kufanya mema. Kama utakuja kufa umeshakuwa katika mema, hiyo ndio furaha ya Bwana. Lakini waovu wanapoonywa na Bwana bila Bwana kuchukua maamuzi, wanaonaga Bwana ameshindwa cha kufanya sasa, itabidi sasa tuonyeshe watu ya kwamba sisi ndio tunatawala dunia. Dunia ina mwenyewe. Haleluya! Dunia ina Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 26 kuanzia mstari wake wa kwanza. Samueli wa kwanza 26 kuanzia mstari wa kwanza, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila kuelekea Yeshimoni? Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimoni barabarani. Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani. Basi Daudi akatuma wapelelezi, akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika. Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli, na Abneri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake, naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao kumzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Muhiti na Abishai mwana wa Zeruya ndugu yake Yoabu akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nao. Daudi na Abishai wakaendelea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize. Kwa nini? Kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyooshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali, twaa hilo fumo lililo kichwani pake na hilo gudulia la maji, nasi twende zetu. Basi Daudi akalitwaa lile fumo na ile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyejua, hakuna mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele watu wale na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri, jibu. Ndipo Abneri akajibu akasema, unani wewe unayemlilia mfalme? Naye Daudi akamwambia Abneri, wewe Tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona basi hukumlinda bwana wako huyo mfalme? Kwa maana mtu mmoja aliingia ili amuangamize mfalme bwana wako. Je, hilo ulilolitenda si jema? Jambo hilo ulilolitenda si jema. Aishivyo Bwana, umestahili kufa, kwa sababu hukumlinda bwana wako, bwana wenu, Masihi wa Bwana. Haya basi, tazama, liko wapi fumo la mfalme na gudulia la maji lililokuwa kichwani pake? Naye Sauli aliposikia sauti ya Daudi akasema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu? Daudi akasema, ndiyo. Na Sauli, ndiyo, ni sauti yangu bwana wangu mfalme. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamaa aliponywa mara ya kwanza, amen. Lakini kumbuka, wakati alipoona mara ya kwanza alimwapisha Daudi, niambie kwamba hautaangamiza uzao wangu utakapokuwa mfalme katika Israeli, na ya kwamba hautafutilia mbali jina langu katika mbali ya baba yako. Daudi akamwambia, akaenda kama ambaye amesikia na amekoma kabisa. Biblia inasema baada ya siku kadha akaletewa tena habari na watu wengine. Je, yule Daudi hajajificha huko? Hakika yuko huko amejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme aliposikia habari za, sijui ilikuwa nini, aliposikia tu Daudi amejificha, Biblia inasema ya kwamba safari hii hakwenda na watu 1,000, aliongeza mashujaa wengine 2,000, akaenda na watu elfu ngapi? 3. Safari ya kwanza alienda tu na watu peke yake. Safari ya pili nimesema kwamba alienda na magari ya vita kama anayekwenda kukabiliana na jeshi la taifa ambalo ni adui wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akipata nafasi ndani ya maisha ya mtu anatumikana vizuri sana. Amen, amen. Najua nguvu za ibilisi ziko katika nafasi anayoipewa mioyoni mwa watu. Usipompatia shetani nafasi ndani ya moyo wake, anakuwa weak. Biblia inasema yeye ni kama simba tu angurumaye akizunguka zunguka anatafuta wafanye nini? Wakumeza. Yaani anaweza kuzunguka zunguka tu ananguruma, kama hujampatia nafasi hafanyagi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukimwelewa yupo ukijitambua unani na una nini, ukimkemea, Biblia inasema mpingeni naye ataondoka mbali na huwa anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo ni wanadamu ndio tumempatia ibilisi nguvu ambazo hakuwa nazo juu yetu. Amen, amen. Kila siku ninaambia watu hapa, shetani hakumiliki, sio mmiliki wa hapa. Shetani alitupwa mbinguni, hakutumwa kuja kufanya kazi hapa. Alitupwa, alianguka wakati alipokuwa anafukuzwa mbinguni. Lakini anayefanya kazi hapa katika maisha ya watu wengine ni kana kwamba shetani ndiye aliyepewa umiliki wa dunia hii na Mungu. Ingawa tunaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Mungu alitupa sisi wanadamu umiliki wa dunia, utawala wa dunia na wa vitu vyote vilivyomo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu hawawezi kuchimba migodi mpaka waende wafanye matambiko kwa shetani wamtolee sadaka. Leo kuna watu ambao hawawezi wakalima mashamba mpaka wamtolee sadaka shetani. Yaani wanaamini ya kwamba yeye ndo ana uwezo wa kuwafungulia lile eneo ili waweze kufanikiwa jinsi wanavyotaka. Wakati ambapo shetani alikuta sisi tunamiliki hapa duniani. Ni sawasawa na mtu una nyumba yako, alafu mtu amekuja anakaa hapa tena anataka kujimilikisha. Ukiamua kumfukuza utafanya nini? Si utamfukuza, mwambia bwana, hapa ni pangu, hatuwezi tukatawala watu wawili, toka. Atatoka kwa sababu anajua hapa sio kwao. Na shetani hutoka hivyo kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua hana hati miliki ya dunia hii. Sisi wanadamu ndio tulipewa na Mungu. Ati shamba limekataa kuzaa mazao, sasa inabidi, unajua mapepo yamekuwa mengi, lazima tumwage damu ya kuku, tufanye nini ili yale mapepo yapate damu yaende. Mimi nitolee mapepo damu kwa sababu wamenipatia kwanza mshahara, alafu nichukue mwana kondoo wangu, mwana mbuzi wangu, bata langu, kuku wangu, tena nimpatie Juu ya ile hasara ambayo ameshalipa, ninakuwa sina akili timamu. Amen, amen. Na ndivyo watu wanavyofanya. Umepelekwa hasara na ibilisi, unampatia na kile ulichokuwa umebaki nacho, ukisema ya kwamba sasa ndio atakupatia nafasi. Kumbe unapomfanyia hivyo ndio umemsogeza sasa, umemfungulia sasa njia vizuri katika maisha yako. Hapo ndio anaanza kutawala vizuri vizuri. Shetani hafukuzwi na sadaka. Amen, amen.
Amen.
Shetani anafukuzwa kwa neno na mamlaka tuliyopewa na Bwana. Toka kwangu shetani, hapa sio kwako, kwa jina la Yesu na anaenda. Amen, amen.
Amen.
Daudi akachukua, Sauli aliposikia habari akamfuata Daudi na watu 3,000 na magari. Walipotangatanga wamechoka tena, kama wanavyochokaga kila wakati. Na hivyo ndivyo wachawi wanavyochokaga hata katika maisha yetu. Wametangatanga usiku kucha, mpaka kuna wakati mwingine wengine huwa wana usiku na wakuta wakiwa wanawanga. Unajiuliza huyu aliangukaje kwenye ungo? Unakuta mchawi alianguka na ungo wake. Hapo umeshajua huyu alienda kuchokoza mwana wa Mungu, akapigwa na usingizi, badala ya kufanya akasahau steering la ungo wake, akajikuta yuko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu uanguke sana katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Daudi akapata habari kwamba Sauli tena amekufuata huku. Daudi akatuma watu, nendeni mpelelezi. Bwana akipatia watu hekima ni hatari. Ona watu walio na Mungu hawakuwa wachache. Watu walio na Mungu hawakuwa wadogo. Watu walio na Mungu hawakuwa wadhaifu. Hekima inatosha kufanya mambo makubwa yasiyotendeka na idadi ya watu wengi. Amen, amen. Ona wao walikuwa wengi wametangatanga kule hawajui. Lakini ndani ya madakika machache, wakati Daudi alituma watu kupeleleza eneo ambalo Sauli yupo, alikuwa ameshajua na amepata ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu akaenda yeye mwenyewe, akawacha watu, akauliza wawili kati ya watumishi wake baada ya kujua mahali ambapo mfalme amelala. Akauliza mtu mmoja pamoja na Abishai, ni nani kati yenu atakaye kwenda pamoja? Hakwenda na watu wake wote, alienda na mtu huyu mmoja. Ni nani kati yenu atakaye kwenda pamoja na? Sikiliza neno la Bwana. Biblia inasema kwamba Abishai akasema, mimi nitakwenda pamoja na. Unajua kwa nini Abishai alikuwa anasema ataenda na Daudi? Abishai alikuwa ameona Daudi ana tabia ya kusamehe samehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakutaka yule jamaa mwingine aende, kwa sababu unajua kila mtu anajiamini yeye mwenyewe. Amen, amen. So Abishai alikuwa anaamini ya kwamba yeye akienda na Daudi utakuwa ni mwisho wa Sauli. Tumechoka kukimbizwa kimbizwa na huyu mtu, sasa tukienda na Daudi huyu jamaa taacha inamaliza. Amen, amen. So wakafika, Biblia inasema nao wingi wa watu, nao wingi wa magari, mwanadamu ni mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumtegemea mwanadamu ni nini? Ni laana. Mwanadamu baada ya kuendesha magari katika milima, ana mwili yeye huchoka. Amen, amen. Tunaye Mungu pekee asiyechoka. Yeye anafanya kazi masaa yote, hachoki, haoni udhaifu, hapungukiwi na nguvu, kila wakati yuko imara, na huyu ndiye anayetupigania, na mwaka huu atatupigania kweli kweli.
Amen.
Watu wakachoka, wakaambia mfalme, okay, tuna magari lakini tumechoka, hatujui aliko Daudi. Tangu tulianza kutafuta hatumuone, tulale kwanza kidogo. Wakalala. Wakati wamelala, Bwana amfungua mtumishi wake akili, nenda tena uchape yule jamaa kwa ile silaha ya kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nisiwadanganye. Soma habari za Daudi na Sauli vizuri, zitakusaidia sana. Kama kuna mtu ambaye alikosesha mfalme amani katika dunia hii, ilikuwa ni Daudi. Ile ambayo Wafaransa wanasema alifanya mfalme akawa powerless, yaani akafanya mfalme akakuwa uncomfortable katika ufalme wake mwenyewe. Yeye ndo anatawala, lakini kuna kajamaa kingine huko kanamkosesha amani, kanamkosesha usingizi, mpaka ninajiuliza Daudi alikuwa na nini? Bwana, si unipe kile chenye Daudi alikuwa na niko nacho kwa sababu alikuwa na mimi. Haleluya.